Pamoja na naanza na gazeti Mtanzania, penye nia pana njia, fikra ya kinifu bungeni kwa chafuka. Mtanzania laandika namna hiyo, waziri wa bunge nusura wazichape miswada mitatu yakataliwa, muswada wa sheria ya petroli, muswada wa sheria ya usimamizi wa mapato ya mafuta, muswada wa sheria ya uwazi na uwajibikaji katika tasnia ya uchimbaji Tanzania. Membe amgeukia Mwandosya. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amesema hata muunga mkono yeyote miongoni mwa makada anaowania nao kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Membe alisema hayo jana wakati akirudisha fomu za kuwania nafasi hiyo mjini hapa licha ya kukaririwa wakati akitafuta wadhamini mkoani Mbeya kwamba atamuunga mkono mgombea mwenzake Profesa Mark Mwandosya. Maiti yatoka jasho ya tikisa ndugu washindwa kuzika. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Chungu ya bajeti mafuta ya panda kwa asilimia 24. Watanzania leo wataanza kuonja machungu ya bajeti mpya ya mwaka 2015 2016 iliyoongeza kodi kwenye mafuta, ambapo huduma za nishati na maji EWURA imetangaza bei mpya ya nishati hiyo iliyopanda kati ya asilimia 11 hadi 24 ikilinganishwa na mwezi uliopita. Ni habari hiyo imeandikwa katika gazeti Mtanzania asubuhi hii ya leo. Habari nyingine, wafurika kushuhudia hukumu ya kina Mramba. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana ilifurika watu waliokwenda kusikiliza hukumu dhidi ya aliyekuwa waziri wa fedha Basil Mramba na wenzake wanaodaiwa kutumia madaraka vibaya kwa kutoa msamaha wa kodi kwa makampuni ya MS Alex Stewart ya Uingereza. Ni kazi ngumu kutambua anayefaa kuwa kiongozi. Taasisi ya uongozi nchini imesema inakabiliwa na changamoto kubwa ya kutambua nani anafaa kuwa kiongozi, hasa kwa wanawake na vijana wanaochipukia. Chadema asema NEC iboreshe mazingira uandikishaji BVR da Pwani. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizojitokeza katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kabla lijaanza katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Hilo ni gazeti Mtanzania asubuhi hii ya leo. Majira kwa upande wake laandika Membe azijibu tuhuma za Libya, ajibu uvumi unaodaiwa amechota dola milioni 20, awataka wagombea uraisi wayakubali matokeo. Pinda Sumaye watoa ushauri lala salama. Ushirikina kwa walimu wachukua sura mpya. Lowassa kurudisha fomu za uraisi leo. Ni habari hiyo imeandikwa katika gazeti Majira. Wabunge wakataa miswada, wahoji kwa nini serikali iharakishe kupitisha. Habari hii imeandikwa katika gazeti Majira. Lowassa kurudisha fomu za uraisi leo. Waziri mkuu wa zamani ambaye pia ni mbunge wa Monduli mkoani Arusha, Bwana Edward Lowassa leo anarudisha fomu zake za kuomba kuteuliwa na chama hicho kugombea urais katika uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu, likiwa limeandika namna hiyo gazeti Majira. UPDP chazindua Force 4 ya ardhi. Chama cha United People's Democratic UPDP jana kimezindua mpango maalum wa nguvu ya nne, yani Force 4, wenye lengo la kurejesha ardhi ya wananchi iliyochukuliwa kwa nyakati tofauti. Ushirikina kwa walimu wachukua sura mpya. Sakata la walimu wa shule ya msingi Nambaza iliyopo jimbo la Mwibara wilaya ya Bunda mkoani Mara kufanyiwa vitendo vya kishirikina wakidai kuingiliwa kimwili, kuibiwa mali na fedha, sasa limechukua sura mpya. Habari za kimataifa. Chama tawala Sudan cha waonya wapinzani. Wanachama wa ngazi za juu katika chama tawala nchini Sudan wameonya wapinzani wa serikali ya nchi hiyo dhidi ya kuendesha harakati za kiuadui dhidi ya serikali. Likiwa limeandika namna hiyo gazeti Majira asubuhi hii ya leo.
Gazeti Raia Mwema kwa upande wake laandika mafuriko ya Lowassa apata wadhamini 800,879,000 ni mara 1953 ya idadi iliyotakiwa. Wabunge Ukawa wakimbilia CCM. Habari nyingine, Mwele Malecela amwelezea John Malecela. Membe atoa maelezo fedha za Libya, likiwa limeandika namna hiyo gazeti Raia Mwema. Mafuriko ya Lowassa, kambi ya waziri mkuu aliyejiuzulu Edward Lowassa imejigamba kutimiza idadi ya wadhamini 879,000 nchini kote, wakati wa mchakato wa kutafuta wadhamini ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM unamalizika kesho Julai 2, 2015. Membe atoa maelezo fedha za Libya. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe ametoa maelezo kuhusu fedha ambazo serikali ililipwa kutoka Libya. Wabunge Ukawa wakimbilia CCM. Angalau wabunge wanne kutoka katika vyama vinavyounda Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa watahamia Chama cha Mapinduzi CCM mara baada ya kuvunjwa kwa bunge hili la 10, Raia Mwema limeambiwa, likiwa limeandika namna hiyo gazeti hili Raia Mwema. Profesa Lipumba amnadi Makongoro Nyerere. Kada wa Chama cha Mapinduzi CCM anayewania urais Makongoro Nyerere amekuna viongozi wa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa kiasi cha mwenyekiti wa umoja huo Profesa Lipumba kumtaja kama jasiri wa kufichua vibaka ndani ya chama hicho tawala. Mbunge wa Babati vijijini maji ya shingo. Habari hiyo ikiwa imeandikwa kutoka katika zile habari za kanda ya kaskazini.